أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وخاتم المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على أشرف الخلق وأعز المرسلين طبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kuzungumzia taarifi ya Bibi Zainab hapo jana, leo tukaahidi kwa kuwa tutazungumza kipande cha kwanza au mada ya kwanza ambayo imetokamana na Bibi Zainab kwa kuwa ni binti ndani ya nyumba ya babake na mamake. Mtu akiwa ni kijana ndani ya nyumba ya wazazi wake, kitu kikubwa ambacho kwamba huwa chahitajika hapo ni al-ihsanu ila walidain, ni kuwatenda zema wazazi wake, ni kuwatii wazazi wake. Sasa Bibi Zainab kwenye nyumba ya babake al-Imamu Ali bin Abi Talib na mamake Fatimatu Zahra alikuwa ni mfano wa kijana mwema ambaye alipata radhi za wazazi wake kwa sababu ya kujishughulisha na utendazema, kuwatenda zema wazazi wake wawili. Kwa min ajili hiyo, kuna umuhimu mkubwa wa sisi kuzungumzia swala zima la al-ihsanu ila alwalidain au swala la birrul walidain. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika kuzungumzia kuhusu birrul walidain, kuwatenda zema wazazi wawili, Utakuta mazungumzo yake yote yamezungumzia kuwa hakuna kitu ambacho kwamba ni kizuri, ambacho kwamba ni wajibu mtu kukifanya baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kushinda al-ihsanu ila alwalidain. Na ile aya ambayo nimeisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonesha hilo, asema waqadha rabbuka, na amepitisha Mola wako, amehukumu Mola wako, alla ta'budu illa iyyahu, kwa kuwa bin Adam hafai kumwabudu yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Na ndipo katika Suratul Fatiha wakati tunapoisoma ndani ya swala huwa tukimkhutubu Mwenyezi Mungu na kumwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii haina maana kwa kuwa tukuabudu Mwenyezi Mungu, la, kuna khususia, khususiyatul ibada. Ibada imehusika na Mwenyezi Mungu peke yake. Iyyaka na'budu, peke yako tukuabudu, wa iyyaka nasta'in, na peke yako tukuomba msaada. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amepitisha na amehukumu kwa kuwa ibada haifai kuabudiwa yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa bilwalidaini ihsana, na kwa wazazi wawili kuwatenda zema. Ni lazima watendwe zema wazazi wawili. Kwa hivyo utakuta imefungamanishwa radhi ya Mwenyezi Mungu na radhi ya wazazi wawili. Wakati bin Adam anapokuwa na radhi za wazazi, basi hupata radhi za Mwenyezi Mungu. Na mwanadamu akiwa hana radhi za wazazi, basi hana radhi za Mwenyezi Mungu. Ndio ile hadithi mashuhur Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ridhaullahi ma'a ridhai lwalidain, radhi za Mwenyezi Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili. Wa sakhtullahi, na hasira za Mwenyezi Mungu, ma sakhtihima, ziko pamoja na hasira za wazazi wawili. Wakati wazazi wakiwa na raha na mtoto wao, wakimridhia mtoto wao, basi na Mwenyezi Mungu pia naye huwa amemridhia mtoto kama yule. Lakini ikiwa mtoto hatoridhiwa na wazazi wao, atakasirikiwa na wazazi wake, basi ujue na Mwenyezi Mungu amemkasirikia hivyo hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameshapitisha Mwenyezi Mungu hukumu kama hini, kwa kuwa mwenye kuabudiwa ni yeye peke yake, na kwa wazazi wawili ihsanan, kutendwa wema. Imma yablughanna indaka alkibari ahaduhuma au kilahuma. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kuzungumza akisema kuna uwezekano ya wazazi wako wakawa ni wazee, ima mmojawapo ama wote wawili. Kwa hivyo fala takul lahuma uffi, usikasirishe, usitoe vilma vya kuwakasirisha. Kwa sababu gani ikazungumzwa kwa kuwa wakiwa wazee usiwaambie kalimati uf? Ni kwa sababu mara nyingi wazee huwa wana matatizo, huwa wana taabu kushinda mtu, kwa sababu mtu akishakuwa ni mtu mzima sasa huwa ni mzito. Kwa hivyo wakati anapofanya lolote lile ambalo litamkasirisha mtoto wake, mtoto wake hafai kumrudi mzazi kama ule. Fala takul lahuma uffi, usiwaambie wazazi wawili kilima chochote ambacho kitakuwa ni cha matukano, kilima chochote ambacho kwamba kitakuwa ni cha kukosa adabu. Wala tanharuhuma wa qul lahuma qawlan karima, na wala usiwakaripie, usiwakejeli, usipandishe sauti yako ikawa juu ya wazazi, na uambie maneno matukufu. Wakhfidh lahuma janaha dhulli, wafunike wazazi wawili bawa la udhalilifu, minarrahma, linalotokamana na rehma. Wa qul rabbi, na uombe dua useme Mola wangu warehemu wazazi wangu wawili kama vile walivyonilea nilipokuwa mdogo. Uwaombee dua. Wakati unapofanya hilo, hapo itakuwa wewe umepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuwatenda zema wazazi wawili ni katika amri kubwa ambayo Muislamu ameamrishwa na Mwenyezi Mungu ameifungamanisha na ibada yake. Ni kama kwamba ikiwa wewe hukuwatenda zema wazazi wawili, basi hata ukamwabudu Mungu kiasi gani, ibada zako zitakuwa hazina maana. Na ndipo utakuta pepo ya Mwenyezi Mungu imefungamanishwa na wazazi, kama kwenye ile hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aljannatu tahta aqdamil ummahat, yani pepo iko chini ya nyayo za akina mama. Kina mama ni mmoja katika wazazi wawili. Ukitaka pepo nenda kwa mamako ukapige magoti, na si maana kwa kuwa pepo ile iko chini ya nyayo kwa maana ya nyayo chini ya miguu, bali ni uwaangukie wazazi wako, uwatii wazazi wako, uwaheshimu wazazi wako. Na pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweza kuhisabu kule kuwatesa wazazi wawili ni katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khamsun min alkabair, kuna mambo matano ni miongoni mwa madhambi makubwa sana. Al-ishraku billah, jambo la kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika dhulma kubwa. Kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni katika madhambi makubwa, na ndipo Luqmani katika kumuhusia mtoto wake alimwambia, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Kwa hivyo al-ishraku billah ni katika madhambi makubwa. Wa uquqil walidain, kuteta na wazazi wawili ni katika madhambi makubwa sana. Walfirari min azahaf, kukimbia vita. Wa qatli nafsi bighairi alhaq, kuiua nafsi bila ya haki yoyote. Waliyaminu lfajir, na yamini kiapo kibaya ama kichafu ama kiapo cha urongo. Kwa hivyo utakuta kwa kuwa kuteta na wazazi wawili imehesabiwa ni katika mambo makubwa sana. Kuteta na wazazi wawili ni katika madhambi makubwa ambayo yamekuwa sawa sawa na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anayemshirikisha Mwenyezi Mungu uko sawa na mwenye kuteta na wazazi wawili katika madhambi, hakuna tofauti. Kwa hivyo kitu muhimu sana ni wazazi wawili watiiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam bali atuambia, rukuduka ala sariri ila janbi walidayka fi birrihima afdalu min jihadika bisayfi fi sabilillah. Mtu kulala kwake juu ya kitanda akalala upande wa wazazi wake wawili kwa min ajili ya kuwatenda zema na kuwafurahisha wazazi wake ni bora kushinda kupigana jihadi kwa upanga katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo kwamba Qur'ani, sheria nimekuja kueleza kwa kuwa ni jambo kubwa sana, yahitajika Waislamu walizingatie. Ule mmoja alikuwa na wazazi wawili wako nyumbani, ni wazee sana. Ikawa katika mji wa Madina kumepangwa watu kutoka kwenda kupigana vita. Akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kwenda na wewe kupigana vita, lakini niko na wazazi wangu wawili ni wazee, wako ndani ya nyumba. Sasa kuna ushauri gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fafihima fajahid, kwa hao wazazi wawili nenda ukapigane jihadi. Yani kuonesha kwa kuwa jihadi yake ni hoko kupigana kuwatenda zema wazazi wawili. Kwa Kwa hivyo ukiwa na wazazi wawili na ukaishi Kiislamu na wao, bila shaka ni rahisi sana kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiangalia masala ya kuwatenda zema wazazi wawili, utakuta sheria imekuja kuzungumza na kueleza athari na mambo ambayo hutokea wakati mtu akiwatenda zema wazazi wake wawili. Jambo la kwanza ni ghufrani dhunub. Mwenye kuwatenda zema wazazi wawili, Mwenyezi Mungu humsamehe madhambi yake. Ukiwa umefanya madhambi na ukawa na wazazi wawili na ukawatenda zema wazazi wawili, basi Mwenyezi Mungu hukusamehe madhambi yako. Katika hadithi kuna bwana mmoja, saala rajulu li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alimuuliza Mtume, rehma na amani zimshikie na hali zake, akimwambia kwa kuwa mimi nimefanya madhambi makubwa sana, kuna madhambi makubwa nimeyafanya, fahali min tauba, je, kuna tauba, kutubia kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atanikubalia tauba yangu? Mtume sallallahu alayhi wa sallam akamuuliza, hal baqiya ahadu min walidaika, je, kumebakia yoyote katika wazazi wako wawili? Uko na wazazi wawili, mmoja katika wazazi wawili, mamako uko hai, babako uko hai, ama wote wawili wako hai? Qala, huyu bwana akasema, abi, babangu ndiye aliko hai. Qala, Mtume akamwambia, idhhab fabirruhu, basi nenda ukamtendezema mzazi wako, fa inna dhunubaka jami'an mahma khatarat tazulu, madhambi yako yote ambayo umeyafanya yatakavyokuwa ukubwa kiasi gani, itakuwa ni yenye kusamehewa. Alipoondoka ule mtu kwenda zake nyumbani kwake, Mtume akasema, lau kanat ummuhu hiya almawjuda, lau kama kwamba mamake yuko si babake, kana ghufranu dhunubuhu asra, basi angesamehewa madhambi yake kwa haraka sana. Kuonesha kwa kuwa mama ndiye bora zaidi kushinda baba. Na ndipo utakuta hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu katika aya zingine wakati anapoeleza kwa kuwa watendwe zema wazazi wawili, wa bilwalidaini ihsanan, kisha Mwenyezi Mungu asema hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahan. Mwenyezi Mungu humtaja mama moja kwa moja baada ya kuwataja wote wawili, kwa sababu mama ana daraja kubwa kushinda baba. Kwa hivyo huyo akaambiwa aende akamtende zema, akamfanyie mema babake, akamheshimu babake, akaishi vizuri na babake, madhambi yake yote yatasameheka. Kisha alipoondoka akawaambia wale walioko pale, Mtume akawaambia, lau kama ingelikuwa mamake yuko hai na yeye akaenda kumtenda zema mamake, basi madhambi yake yangesameheka rahisi zaidi, kwa haraka zaidi kushinda babake. Hivi ndivyo Uislamu umetufundisha. Kuna mmoja katika kisa ambacho kwamba huwa kikitolewa, binti mmoja alikuwa na mamake katika nyumba, yuaishi na mamake. Sasa siku hiyo mamake yuko ndani ya chumba, akamuita yule binti yake amtekee naye maji. Akamwambia, binti yangu, nitekee na mimi maji, niletee maji ya kunywa. Binti kama yule akaenda kuteka maji kwenye glasi. Alipofika chumbani, mama akawa amepata usingizi, amelala. Basi binti huyo alisimama na glasi ile kuanzia usiku mpaka asubuhi, kwa sababu akihofia nisije nikaondoka mamangu akainuka na yeye amenituma maji, na siwezi kumwamsha kumpa maji nisije nikamkatizia usingizi wake. Kwa hivyo akabakia na glasi ile amesimama usiku kucha mpaka asubuhi, ili kumheshimu mamake. Hataki kumkatia mamake usingizi, na vile vile hataki kuondoka sije mamake akaamka akaona kwa kuwa mtoto wake hakumtii. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo binadamu hufaidika katika kuwafanyia wema wazazi wawili ni kusamehewa madhambi yake. Jambo la pili ni tulu al-umr, ni Mwenyezi Mungu hufanya umri mrefu, wa ziyadati rizqi, na Mwenyezi Mungu huzidisha riziki. Binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanadamu amempangia umri wake wa kuishi. Kuna wanaoishi miaka 20, miaka 50, 70, kila mmoja amepangiwa. Lakini kuna mambo ambayo mwanadamu akiyafanya katika dunia, Mwenyezi Mungu humuongezea umri. Pengine alikuwa amepangiwa miaka 20, kwa kufanya vile akaongezewa tena 10 ikawa 30. Ziyadatu riziki, Mwenyezi Mungu pia hufanya mtu riziki zake ziwe nyingi kwa sababu ya birrul walidain. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi, mtu ambaye atafurahishwa na kuzidishiwa umri wake, iwe yeye kuzidishiwa umri wake itakuwa ni jambo lenye kumfurahisha. Wayuzadu fi rizqihi, na pia kuzidishiwa riziki yake. Falyubarra walidayhi waliyasir rahimahu, basi mtu huyu awatendezema wazazi wake wawili na vile vile aunge kizazi chake, asitete na familia yake. Silatu rahimi ni mtu kuungana na familia yake, kizazi chake, asikatane nao, asikasirishane nao, asitete nao, basi hizi huongeza umri, na kinyume chake hupunguza umri. Kwa hivyo jambo la pili na la tatu ambalo ni natija ya mtu wakati anapotenda zema wazazi wawili, athari yake ni tulu la umri na ziyadati riziki. Umri wake huwa ni mrefu. Mwenyezi Mungu akamjalia akawa na umri mrefu, na Mwenyezi Mungu akamruzuku riziki bila ya kudhania. Mwenyezi Mungu akamfungulia milango ya kheri. Waman yatawakkal ala Allahi, na yoyote ambaye anatawakal kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yaruzukuhu bighairi hisab, Mwenyezi Mungu humruzuku bila ya kutarajia riziki kama ile. Na kinyume chake, mwenye kuteta na wazazi wawili, Mwenyezi Mungu humpunguzia umri wake. Ikiwa miaka ni 60, basi utapunguziwa mfano 20, uwe utaishi miaka 40. Ikiwa umepangiwa riziki, Mwenyezi Mungu atakupunguzia riziki yako. Kwa hivyo mambo matatu kama haya ni miongoni mwa athari ambazo zasababishwa na mtu kuwatenda zema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu mwanzo humsamehe madhambi yake, umri wake akamzidishia, na vile vile Mwenyezi Mungu akamruzuku riziki nyingi nyingi. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza al-ihsanu ila alwalidain, kuwafanyia ihsani walidain. Wanazuoni wamekuja kueleza ma maana ihsani ila alwalidain, ni nini maana ya kuwafanyia ihsani wazazi wawili. La kwanza ni an tuhsina suhbatahuma, ni uishi nao vizuri. Tuhsin suhbatahuma maana yake ni kwa kuwa wakati unaposahibiana nao, unapoishi nao, uishi maisha mazuri na wazazi wako. Hili ni moja katika maana ya ihsani lil walidain. Pili, alla tukallifuhuma an yasalaka, usiwakalifishe mpaka wakakuomba. Wakati unapokuwa na wazazi ni lazima ufanye bidii sana ujue matatizo yao. Unao mzazi wako, ni babako au ni mamako, ni lazima kila wakati uwe karibu na yeye ili uweze kujua mzazi wangu ana matatizo gani, ili nimsaidie katika matatizo kama yale. Usingoje babako akuombe Ikiwa mfano wajua kwa kuwa babako ana matatizo ya kiuchumi, ni jukumu lako umsaidie na umwondoshee tatizo kama hili. Usingoje mpaka aje akuombe, itakuwa umefanya makosa. Al-ihsani ila alwalidaini ni wewe kutafuta matatizo ya wazazi wako ukawa ni mwenye kuyatatua bila ya wazazi wako kuja kutaka kutatuliwa matatizo hayo kwako. Tatu ni al-ihsanu lahuma wa in kana ghairu salihin, ni kuishi nao vizuri hata kama wao si wema. Sengine hutokea mtu ikawa wazazi wake ni wabaya, pengine hata hawana dini, pengine ni makafiri, wazazi wake pengine wana tabia mbaya, wana matatizo, si wema. Ni makosa wewe kuwapiga vita, kwa sababu mzazi wako ni mzazi wako hata kama uko hali gani. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani azungumza kwa kuwa wazazi wako wakikulazimisha umshirikishe Mwenyezi Mungu, fala tutihuma, usiwatii. Mzazi wako akakuamrisha unwe tembo, basi usinywe tembo. Mzazi wako akakuamrisha uende ukaibe, basi usiende kuiba. Lakini pamoja na yote hayo, waswahibuhuma fi dunya ma'rufan, na uishi nao, ndo ile muswahaba, uishi nao, uswahibiane nao katika dunia ma'rufan, tena kwa wema. Uishi nao katika ulimwengu kwa wema, ukae nao vizuri katika dunia ili upate kufaulu. Hata kama wazazi kama wale ni makafiri, hata kama wazazi kama wale ni watu wabaya, lakini maadamu ni wazazi wako, ni lazima al-ihsani ilayhima ipatikane. Nne, birruhuma ba'da al-mamat, kuwatenda mema, kuwafanyia ihsani baada ya kufa. Kwa hivyo kuna birrul walidain wakati wanapokuwa wao wako hai, uishi nao vizuri wazazi wako na wao wako hai. Na kuna birrul walidaini baada ya kwa kuwa wameshakufa, ni lazima pia birrul walidaini iendelee. Sasa vipi tutawafanyia ihsani wazazi ikiwa wao wamekufa? La kwanza ni kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, binadamu akifa amali zake hukatika, hakuna swala tena, hakuna kufunga tena, hakuna kutoa sadaka tena, amali zote zimesha stop. Hizi amali na ibada ambayo tumepatiwa sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu, amali ambazo kwamba tumepangiwa kuzifanya zote zafanywa katika maisha ya duniani. Lakini kule barzakhi, mtu akifa akizikwa, huwa ameshatoka katika alami dunia, duniani ameenda katika ulimwengu mwingine, alami barzakh. Sasa barzakhi ni maisha ambayo ataishi mtu baada ya kufa. Huko hakuna ibada, huko hakuna kufunga, huko hakuna kuhiji, hakuna kutoa zaka. Kwa hivyo amali zote hukatika, illa min thalath, amali tatu peke yake ndio zenye kubakia. Sadaqatun jaria, ya kwanza ni sadaka ambayo ameiata yenye kuendelea. Sadaka ipi ameiata ni yenye kuendelea? Maana yake amefukua kisima, watu wateka maji mpaka yeye amekufa, watu waendelee kuteka maji. Amejenga msikiti, watu waswali mpaka yeye amekufa, watu waendelea kuswali. Bila shaka amali hii itakuwa ni yenye kuendelea na thawabu utapata. Ilmun yantafiu bihi, elimu ambayo imepatikana manufaa ndani yake. Amesomesha, sasa wale waliosomesha sasa nao wasomesha ama wafanya kazi, sababu ni yeye kwa kuwa amewasomesha, pia amali hii itaendelea. Mwisho, waladin salihin yad'u lahu, kupata kijana mwema ambaye atakuwa ni mwenye kumwombea dua. Na hii ni moja katika kuwatenda zema wazazi wawili wakati walipokufa. Ni dua, usiwasahau wazazi wako kwa kuombea dua. Vile vile ikiwa wazazi wadaiwa, ni kuhakikisha kwa kuwa wazazi wale umewalipia deni. Hii yote ni katika kuwatenda zema wazazi wawili baada ya kufa. Sasa wakati tunapomwangalia Bibi Zainab na ibada hini na toa hini ya kuwatenda zema wazazi wawili, utamkuta Bibi Zainab ni mfano mkubwa wa binadamu, licha kwa kuwa yeye ni mfano wa wanawake peke yake, ni mfano wa watu wote, wanawake na wanaume, katika kutekeleza al-ihsanu ila walidaini, namna alivyokuwa akiishi na mamake, namna ambavyo alikuwa akiishi na babake katika nyumba, na kuwatii na kuhakikisha kwa kuwa yote ambayo ameyapata kutoka kwa wazazi wake, yeye ndiye mwenye kuyasimamia mambo kama yale na kuyaeleza mambo kama yale. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Naziliza kauli kwa jina lake Jalali, na salawati Rasuli na ali zake pamoja, msiba ulo adhimu kwa mwezi wa Muharramu, msiba ulo adhimu kwa mwezi wa Muharramu, dhuria zake Hashimu Karbala wakiingia. Hadithi imetwambia Rasuli ameusia wapendwe wake dhuria, kinyume wakatumia ummati walibadili mahaba yao kwa Ali, ummati walibadili mahaba yao kwa Ali, ikawa ni kuwadhili na maji kuwaziwia. Yasitoshe walofanya ya mtumi kuyakanya, dhuluma wakamuonya, vijana kumulia, hawakujali heshima ya Sayyidati Fatima, hawakujali heshima ya Sayyidati Fatima, vijana waliowema wa Haidari Aliya. Sina budi nitalia kukosa kuwatetea, iwe kwetu mazoea Ashura ikiingilia, hadithi walisahau Mapenzi wakadharau, hadithi walisahau, mapenzi wakadharau, wakawaua kwa kiu, Furati wachangalia. Walikunywa Kauthari, maji mema ya fahari, pamoja na Ansari, dini waloitetea, yalopita tayakidhi, kwa tumwani pate radhi, yalopita tayakidhi, kwa tumwani pate radhi, na kwa Mungu ni fawidhi, na ayakisomea. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.